Harakati za
Ona show ilikuwa kali sana. Kwa nini leo umeamua kuja kumsupport Dijaro Arungu?
Ni rafiki yangu, ni brother. Nimependa anachokifanya toka siku nyingi. Unajua mimi najua naye mimi na miaka kama 18 au 15. Toka niko shule nasoma, anatangaza. Nikaona nimtunzie heshima yake, nije kusupport kwa sababu anafanya kizuri kinachoifurahisha jamii na sisi wasanii. Yeah.
Kwa hatua kama hiyo, mtangazaji mkubwa kama huyo kupata elimu ile ambayo amepata na alikuwa anasoma, wewe unaizungumziaje?
Ni big step. Ni hatua kubwa. Tena mimi namuombea kwa Mungu ambariki aweze kutimiza ndoto zake. Aisaidie familia yake na aisaidie Tanzania. Maana ukiwa na elimu sio ya kujisaidia wewe tu, ni kuwasaidia watu waliokuzunguka ambao ni family na friends na society kiujumla, ambao tukijumlisha all in all tunazungumzia Tanzania. Kama una upendo zaidi unatoka nje ya Tanzania kusaidia. Kwa hiyo Mungu ambariki kwa ambacho alichosomea, aweze kuja kuitumikia. Sijui amesomea nini, lakini nimeona amegraduate. Kwa hiyo tumsaidie aweze, tumuombee aweze kuisaidia Tanzania na wananchi wake na familia yake.
Temba amekuwa kimya sana sasa hivi, tunamuona Chege peke yake sana. Ile combination ya Temba na Chege tunaikosa. Kuna nini?
Hakuna tatizo. Nimebakisha siku 20, leo ni siku ya 21 nitatoa nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo na siku 21 nita drop kazi yangu mpya. Nilikuwa kimya na sababu zangu za msingi ambazo wengi mashabiki wanaweza kuwa wanazijua. Naweza nikawaambia au naweza nisiseme. Lakini all in all nilikuwa na masomo yananibana, nilikuwa na kazi zangu binafsi zinanibana, nilikuwa na matatizo yananibana. Lakini nimewaahidi sana nakuja, lakini sasa hivi nina siku 21, Mungu akijalia watapata nyimbo yangu mpya.
Tumeona umeongozana na Astiko leo. Kwa nini?
Stiko ni member mwenzangu. Kuna TMK na Stiko wana relate. It's a good communication na Dijaro Arungu. So akati Dijaro ananiambia, nikamwambia siwezi kuja mwenyewe, sisi ni TMK. Tafuta member mwingine naye muinform aje. Akaniambia Stiko, nikamwambia nakupa namba umwambie. Namba akamwambia, kaja.
Kuna ngoma ambazo ulikuwa unabonyeza hapa za muda mrefu sana, yani Temba yule, lakini watu wanaruka kama ni ngoma ambazo zimetoka jana au juzi. Hii inakupa picha gani? Unaweza ukazungumza kitu gani?
Inanipa moyo kwamba nimefanya kazi ya ukweli. Unajua muziki ni foundation, kama unavyojenga gorofa. Utavyotengeneza msingi mkubwa chini, zege ya kutosha, nondo za kutosha, utabaki kuwa ndio umesimama tu. Wapo wasanii hawajatoa nyimbo na miaka hata 5, 10. Mimi sijatoa nyimbo na mwaka mmoja na miezi 7. Lakini mwenyewe umeona. Na wapo wasanii wengine nje hawajatoa nyimbo na miaka 5. Lakini ukimweka na msanii ambaye unamsikia kila siku. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nilivyofanya mwanzoni, nilitengeneza foundation ambayo ni ya ukweli na imesimama kama ulivyoona.
Kitu gani unaweza kuambia mashabiki wako sasa hivi? Unaahidi nini?
Mimi nawaambia nawapenda, nawaahidi kazi kubwa. Temba ni Temba, mdomo ni huu huu. Haulipiwi kodi, sio kivocha. Domo ni hili hili, maneno ya shombo yapo, maneno ya uongo yapo. Yaani kama kumtongoza demu yani. Bila kumdanganya akubali.
Harakati za Bongo.